Ikiwa unahitaji kuombea kazi yako, biashara yako na vyanzo vya mapato yako, basi maombi haya yanakuhusu wewe. Penye riziki pana vita kubwa, penye uchumi pana vita kubwa. Kuna watu wanapata pesa wanaweka kwenye mifuko iliyotoboka, yaani hakuna chochote cha maana anachokifanya. Mwingine biashara yake inakuwa ni ngumu, milango ya fedha inakuwa imefungwa huku na kule. Wakati mwingine kuna watu wanaokuahidi hawatimizi ahadi zao. Kuna watu unaowadai hawakulipi. Kuna watu ambao unawategemea hawafanyi kitu juu yako. Uchumi wako unakuwa unapanda na kushuka, maisha yako yamekuwa ni kwenda na kurudi. Leo hii nataka niombe pamoja nawe, tuombee kazi yako. Pengine ni mfanya kazi, pengine ni mwajiriwa, pengine umejiajiri, unafanya biashara au ujasiriamali, pengine ni mtu ambaye una kazi na unamwomba Mungu akusaidie uweze kupata kazi. Maombi haya ni maombi yatakayokutia nguvu, ni maombi yatakayofungua milango na mipenyo. Usipuuze, mtu wa Mungu, maombi ni dawa. Kuna wakati Mungu anatenda tofauti na vile tunavyofikiri. Mipango ya kibinadamu, malengo ya kibinadamu si sawa na mipango ya Mungu. Mungu anatuwazia mema nyakati zote, nyakati za kushuka, za kupanda. Mungu anabaki kuwa Mungu katika maisha yetu. Nataka nikuombee. Tumwombe Mungu afungue milango ya fedha. Tumwombe Mungu atuinulie watu watakaoweza kutuinua. Tumwombe Mungu asimame pamoja nasi katika vyanzo vya mapato yetu. Unafanya biashara, unafanya kazi, umejiajiri, umeajiriwa, au wakati mwingine unatafuta kazi. Amini tu kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Basi kwa kuwa tunaomba kwa ajili ya uchumi, utanisaidia kuinua mkono wako mmoja juu. Funika macho yako. Mungu atakutana na mikono yako na kazi ya mikono yako. Bwana Mungu, ninasema asante kwa kibali na neema. Ni wakati huu Bwana nainua mikono ya mtu huyu ambaye ananisikia kutoka mahali popote pale. Najua Mungu neema yako ni kubwa. Unaweza kugusa uchumi wake. Unaweza kugusa kazi ya mikono yake. Kwa wakati mwingine anapitia nyakati ngumu, anapata pesa, magonjwa yanatokea, anapata pesa, matatizo yanatokea. Yuko mwingine Bwana ananisikia wakati huu, anapitia nyakati ngumu, anatafuta kazi hapati, amefanya interview huku na kule haitwi, wengine wanakubaliwa, wengine anaitwa, yeye anaachwa. Mungu, ni wakati huu ninakuomba ufungue milango yako ya uchumi. Umesema Bwana utafungua milango kaskazini na kusini. Umesema Bwana utatuinulia watu. Ni wakati huu Bwana nakuomba ufungue milango ya fedha, nami namuondoa yule alaye. Ewe pepo unayezuia uchumi, ewe roho ya uharibifu, ondoka. Mwingine ukipata pesa matatizo yanatokea. Mwingine ukipata pesa unakuta vita inakuwa ni kubwa. Mwingine kuna watu ambao unawadai hawakulipi. Na amuru katika ulimwengu wa roho, yeyote ambaye unamdai akulipi haki yako, natuma nguvu ya malaika kutoka kushoto, kulia, mbele na nyuma, waende huko huko kwa jina la Yesu, wakamuondolea amani mtu huyo, akulipe haki yako kwa jina la Yesu. Wengine mna roho za madeni, mnadaiwa mahali. Mungu akutetee, akufungulie milango ya fedha, ulipe madeni hayo. Ilo pepo la madeni toka, roho ya madeni ondoka, na kuamuru kwa jina la Yesu. Roho ya kuhamisha madeni tu inayoendelea kwako ikuachie katika jina la Yesu. Na kemea hiyo nguvu ya giza inayozuia uchumi wako. Ewe roho ya uharibifu toka kwa jina la Yesu. Ewe roho, baada ya kupata pesa mtu huyu inaenda hospitali, inaenda kwenye matatizo, na kemea roho ya uharibifu, achia kwa jina la Yesu, na kupiga toka kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mtu huyu, achia familia hii, achia nyumba hii katika jina la Yesu. Nafungua milango yako ya fedha na kuombea Mungu akusaidie, akutetee kila vita unaopitia kazini. Mungu akulinde, wale maadui zako wafedheheshwe, wapigwe, wanaotafuta kiti chako, wanaotafuta nafasi yako, Mungu akutetee, awaondoe. Naondoa kila sumu zao, naondoa kila sumu za maneno zinazomwagwa kwa ajili yako, kila kuchafuliwa kunakoendelea kwako, Mungu akutakase mwenyewe, Mungu akupiganie kwa nguvu hii ya maombi. Iende paka pale kwenye ofisi yako, iende pale kwenye duka lako, iende pale kwenye biashara yako, iende pale kwenye ofisi yako. Nguvu ya Mungu iende ikaondoe kila maadui, kila maadui aliyosimama mbele ya biashara yako, mbele ya kazi yako, mbele ya kiti chako, mbele ya mkuu wako, na amuru wapigwe. Toka adui, kamatwa, natuma moto, natuma moto, natuma moto, pigwa kwa jina la Yesu. Enyi watesi, enyi watu wabaya mnaotafuta maisha ya mtu huyu, mnaotafuta uchumi wake, na amuru ondokeni. Mnaoharibu siku yake, mnaifanya siku yake iwe mbaya, na kukataa adui, toka kwa jina la Yesu. Ewe mtesi unatafuta kiti chake, unatafuta nafasi ya mtu huyu, na kuamuru ushindwe. Hata kama unatumia uchawi, unatumia watu wako, unatumia vitu vyako, hautampata, hautaharibu chochote. Na kuombea Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Kuna watu walikuahidi na waombea uko aliko waweze kutimiza ahadi zao kwako. Kuna watu ambao unawategemea waweze kuvusha na kusimamisha mahali fulani. Mungu akutetee. Pokea mafuta mapya, pokea neema mpya. Mahali ulipokata tamaa, inuka tena kwa jina la Yesu. Nafungua milango ya fedha ifunguke katika jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa iondoke, roho ya kuzuiliwa iondoke, toka vizuizi, roho ya laana na kuzimu na kataa. Ewe nguvu ya giza, ewe nguvu ya uharibifu, ewe chuma ulete, toka.
Achia uchumi, toka, achia kazi, toka, achia kazi hiyo, toka, achia nafasi hiyo. Na kuombea Mungu akupe hekima katikati ya wakuu, katikati ya wakubwa, katikati ya watu walioinuliwa. Mungu akupe hekima ya kukubalika mahali popote, ya kupenya mahali popote, ya kueleweka mahali popote, katika jina la Yesu. Pokea hekima kuongea na wateja, pokea hekima kuongea na watu, pokea hekima kutoka kwa Mungu itakaoleta utajiri, maana Biblia inasema kwamba hekima utajirisha. Pokea hekima ya kukupa utajiri, pokea hekima ya kupita mahali ambapo ulikuwa huwezi kupita. Mungu afungue macho yako, akuonyeshe fursa, akuonyeshe mipenyo, akuonyeshe kitu cha kufanya ambacho ukifanya kitakuletea faida. Roho ya hasara tunakataa, toka pepo la hasara. Kuna mtu anafanya uwekezaji lakini baada ya hapo huvuni chochote, haupati chochote, haufaidi chochote. Nakemea hilo pepo likuachie. Roho ya hasara toka, roho ya madeni toka, roho ya kuzimu toka. Mikataba na maagano iliyokuwa imewekwa juu yako ya kwamba utaishia kwenye kiwango fulani cha fedha, na ikata hiyo mikataba, na ikata hayo maagano ya kuachia kuanzia sasa. Radi ya moto ipite, na amuru radi ya moto, na amuru radi ya moto, na amuru radi ya moto iteketeze kila upinzani wa kiuchumi, kila upinzani wa kifedha uondoke. Najua kuna watu wanatumia uchawi na ulozi ili kukamata biashara yako. Na amuru kwa jina la Yesu washindwe wanaosimama mbele yako, wanaosimama kukuzuia, kukufanya ukataliwe. Na kataa pepo la kukataliwa, roho ya kuzuiliwa toka katika jina la Yesu. Funguka kuanzia sasa unaponisikia. Mungu afungue mikono yako, nyota yako ya kifedha. Ita nyota yako ya kifedha, sema napokea nyota ya fedha, napokea nyota ya uchumi, napokea nyota ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Pokea nyota ya fedha, pokea nyota ya uchumi, pokea nyota ya kuinuliwa, pokea nyota ya kukubalika katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo neema kama ninavyoomba. Upo Mungu unayefanya zaidi ya vile tunavyoomba, upo Mungu unayetenda zaidi ya vile tunavyofikiri. Ingilia kati juu ya jambo hili, mtetee mtu huyu, msaidie, mpe nguvu, mpe wepesi, mpe mipenyo, fungua macho yake, fungua mikono yake na miguu yake. Kama umewekewa minyororo kwenye miguu, na kata hiyo minyororo. Umewekewa kamba usiende mbele, na kata hizo kamba, na kata hiyo minyororo, toeka makamba yote, minyororo yote katika kwenye mikono. Unayezuia mtu huyu ashindwe kufikia mbali kama vile ambavyo anatakiwa afike, na kuamuru katika kwa jina la Yesu. Achia mpenyo wa mtu huyu, achia kibali chake, achia neema yake na kufungua. Funguliwa kwa jina la Yesu. Pokea neema na ushindi katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Yarudie rudie maombi haya, yatakuwa ni dawa kwako. Utaona mipenyo inafunguka, utaona Mungu anakupa nafuu kwenye kazi yako, utaona ahadi zako zinatimia kwa wepesi. Mahali popote penye riziki pana vita, pana vizuizi, pana kuzungushwa, kudhulumiwa, kuonewa. Lakini nakuambia kwa jina la Yesu, haijalishi nani anatumia nguvu ya giza kukuzuia, haijalishi nani ambaye anafanya ushindani na wewe kwa nguvu ya miungu yao, tunaye Mungu wa mbingu na nchi. Kwa njia ya Yesu Kristo anaweza kutushindia zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa huduma ya Maombi ni Dawa. Naamini kipindi hiki cha maombi kimekuvusha. Unaweza kurudia tena maombi haya yakaongeza imani na ujasiri kwako. Lakini huko mtu ambaye unasema najisikia kujiambatanisha na ibada hii ya maombi kwa sadaka yangu ya hiari, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mitandao ya kijamii YouTube andika Maombi ni Dawa, TikTok Maombi ni Dawa. Mungu wa mbinguni akubariki. Uwe na wakati mzuri.